Wakati huu Sifuna rafiki yangu ana budi ya kuchagua ni wapi anatakana kuwa, kwa sababu sasa si ile wakati ambaye alikuwa anaongea kabla bado chama haijadiscuss hiyo agenda. Chama imediscuss agenda, Central Management Committee imekutana, wamekubaliana kimajority na wakasema watasupport serikali mpaka 2027. Mimi nina hakika kuwa Sifuna alipatiwa nafasi ya kuongea katika Central Management Committee. Ile tu hakupata nambari sawa ya kusupport position yake, alishindwa katika hiyo Management Central Committee. Kwa hivyo wakati alitoka na akasoma statement, alisoma statement ambaye ilikuwa ndo party position. Sawa.
Kweli.
Kutoka hiyo wakati party position ilichukuliwa, Sifuna amemalizwa nguvu ya kuongea ajenda yake mwenyewe. Kama anataka kuendelea kuwa katibu mkuu wa ODM, ni lazima aendelee kusupport position ya chama kwa sababu ishadiskasiwa. Akienda huko nje kuongea maoni yake akipinga position ya chama, anajiweka makaa juu ya kichwa, kwa sababu kutatokea watu wengine wataanza kusema unapiga chama, unapiga party leader, unapiga position ya chama, tushaamuliwa, ulipatiwa nafasi yako, na watakuwa wako correct na wanaweza mtoa katika chama.